Kwenye madhabahu ya mtumishi nabii wa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ninamshukuru Mungu kwamba siku hii ya leo ni siku ya tofauti na pekee na ya ajabu. Kama jinsi mtumishi alivyokwisha kuzungumza, tulifahamiana naye miaka mingi ya nyuma. Wakati huo tunaanza huduma tukiwa wachanga wachanga, lakini pia hata mvi bado ilikuwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa unajua tulikuwa tunakulia wokovu tunapofanya huduma alafu tunaingia kwa vitendo. Mimi nilikuwa nafanya huduma ndani ya miaka mingi ambayo sasa sikumbuki, ni miaka mingi. Nilikuwa na huduma ya kwenda kufanya huduma kule Bombo hata kama sina mgonjwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kila Pasaka, Jumatatu ya Pasaka, mimi naenda Bombo. Sikumbuke kama niliacha mwaka gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaka wa juzi tu sikwenda kule, lakini nienda magereza Maweni. Kwa kila Jumatatu ya Pasaka tunaenda kule. Sasa wakati huo tuko Bombo ndipo nilikutana na mtumishi wa Mungu. Sasa tunafanya huduma, tukamwendea mtu mmoja. Sasa tunafika pale wamemzungushia tambara fulani. Ina maana yani ameondoka.
Amekufa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa unajua tukawa tumekutana na mtumishi. Mimi nilikuwa niko kwenye huduma na yeye yuko kwenye huduma. Nikamwambia bwana, hebu tufanye huduma kwa pamoja.
Mm.
Akaniita tukaenda tukafanya huduma. Sasa mimi nilikuwa na mashaka kwamba mtu ambaye amezungushiwa kitu fulani hapo ameondoka hapo anarudi.
Ehe. Ehe. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mara ya kwanza nazungumza nikiwa niko madhabahuni.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila tukikutana ananikumbusha hivi vipi siku ile ulijisikiaje? Kwa hiyo akaniambia mtumishi wa Mungu ndio ameinuka hivyo. Mbona unakuwa na mashaka? Maana alikuwa tayari wameshazungusha, manesi wamezungusha.
Mtu amekufa.
Lakini baada ya kupiga maombi, oh, Mungu akamrudishia uhai. Akawa hai tena. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mtumishi wa Mungu imenipa ujasiri tangu kipindi kile wa imani kwamba Mungu hashindwi na jambo lolote. Miaka fulani nilikuwa niko na huduma pale Morogoro kwa mtumishi mmoja anaitwa Jelos Maloda.
Yule anayemhadithia mimi hawanioni, hawatatakia.
Na kuna kongamano la mwezi mzima pale Mazimbu Morogoro. Kwa hiyo yawezekana wakati wote nikaondoka. Sasa nilikutana na muombaji mmoja, mchungaji mmoja alikuwepo hapa Splendid miaka ya nyuma, anaitwa Kapenda. Yule bwana kwa habari ya mambo alikuwa anatokea. Kwa hiyo nikawa nimemuuliza kwamba nini kinatokea kwenye huduma yako, maana nilitamani vile alipokuwa anaomba. Bwana asifiwe. Akasema muda wangu na Mungu. Kwenye witu ambaye amesimama mahali hapa, afu jasho ikatelemka ukaiona kwenye sakafu ile. Nilimwona Kapenda. Bwana asifiwe. Nashuhudia kila mahali. Yule jamaa wakati huo tulikuwa tunafanya maombi ya kuishusha madhabahu ya Mungu itende kazi hata kama mtumishi akiwa hayupo mahali pale. Yaani kama ameletwa kichaa aingizwe pale ndani, atumbukizwe hapo, halafu watu wakae nje, aambie nifungulieni nimepona. Kwa hiyo alikuwa anaachiliwa maombi ya jinsi hiyo kwenye ile madhabahu ya mtumishi ya maombi. Alikuwa anaitwa Mchungaji Kapenda pamoja na mtumishi mke wa Mchungaji Martha, mtumishi Maroda. Kwa hiyo nimejifunza kitu hicho kwamba tangu siku ile kutoka kule Bombo tulipokuwa tumefanya huduma na mtumishi, tangu siku ile kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwangu. Mungu hajawahi kushinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema kwamba mkiliamini jina langu mtafanya mambo makubwa kuliko niliyofanya mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wasa watumishi wa Mungu na watu wa Mungu kwamba Yesu hadi sasa anatenda. Maana tumemwona kule Bombo wakati niko na mtumishi wa Mungu nabii wa imani. Bwana asifiwe. Sijui ni mwaka gani?
Yaani ni miaka mingi sana.
Miaka mingi. Nafikiri inaweza ikafika miaka 8, 9,
Yaani nilikuwa hata uchungaji sijaanza. Nyuma ya 2004 kwenda nyuma.
10 nyuma huko. Bwana asifiwe. Ikange Kasera ni natumika kwa huduma ya maombi na maombezi mahali pale tulipo. Bwana asifiwe. Lakini natumika na makanisa mengi. Mimi sina kichefuchefu na madhehebu. Bwana asifiwe. Bali wawe wanamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tutafanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huko kote ninapozungumza tumeenda kwa habari ya kazi ya Mungu.
Nilipoongea na mtumishi kwamba Mungu amenipa ujumbe wa kuja kusema na watu, akaniambia karibu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Karibu pale Tanga. Lakini ninakubariki, ninakutukuza, ninakuhimida Mungu wa neema kwa ajili ya kusanyiko ile ambalo liko mbele yetu, e Bwana. Umetusimamisha kwenye madhabahu hii ya mtumishi wako nabii wa imani Baba, ili tukapate kunena yale ambayo e Mungu umeweka ndani mwetu. Asante kwa sababu ya kile ambacho utaachilia. Nilivyokanyaga maeneo haya e Bwana, ulisema nami kwa ajili ya vitu vingi, lakini hiki ambacho Mungu umekiruhusu kitoke kwenye madhabahu hii hapa kingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ni hai, na vifunga anga la mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia wewe mkuu wa anga, tuko mahali hapa e Bwana, tumekanyaga madhabahu hapa na kunyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwepo wa Mungu utakwenda kusimama mahali hapa. Ni katika Utatu Mtakatifu Yesu Kristo nimeomba nikiamini, Baba uko pamoja nasi sasa na hata milele, na wote tuseme amen.